Wa Kenya, wabunge wetu, magavana wetu wote wawili kutoka Narok na kutoka Kajiado, Ole Lenku na Ole Ntutu, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri Soipan, MCAs, viongozi wale wengine, wananchi kwa jumla, enda soba pookin, wa kanisa pookin na ninye duo naitumo yiok tene, enda soba pookin. Basi ore lainei neidorropu. Kwanza Mheshimiwa Rais, nataka kukuambia tutakupokea utakapokuja Narok, labda wiki moja ama mbili sijazo. Ningependa pia kukuambia mimi ni chairman Maasai Council of Elders katika nchi ya Kenya, ambaye tunakaa katika kaunti 10 katika Kenya, ambaye ni Narok, Kajiado, Samburu, Nakuru, Baringo, Isiolo, Marsabit, Taita Taveta na Kwale. Na mimi ndio chairman wao. Na nilikuambia siku moja kule Samburu katika Archers Post, tutakusupport. Tulisimama na wewe hapo mbele, nikamwambia tutakusupport, na bado tunasema namna hiyo, na tutakusupport. Na tayari tumekata hiyo shauri. Lakini kuna wale ambayo watasema hata na hawa wasee wanafanya siasa. Sio siasa, lakini nchi yuko na rais yake ambaye ni wewe. Umeshaguliwa tayari, unatuongoza. Hujapotea. Wangetaka ufanye nini? Ujenge Rome kwa siku moja? Na kuambia tutakusupport na kushauri nchi. Tusijaribu kutoa nchi ambaye itakosana, itapitana. Si tuangalie nchi ambayo zinazotuzunguka ili tujue ni nini inatokea nchi iko kwa sana. Naomba tu nchi tukae kama kitu kimoja. Na kushukuru pia wewe kushikana mkono na Raila. Raila alikuwa rafiki yangu na bado ni rafiki yangu. Nimefurahi sana nyinyi kupatana, kwa sababu kuwa nchi imepatana. Nchi itapatana, nchi itaelekea, itakwenda mwelekeo moja, itapita njia moja, na bila shaka tutafaulu. Hii ingine yote itaendelea kufanyika. Jambo la pili ili niweze kumaliza, ama la tatu, sisi kama jamii ya Maa, kama mmoja alivyosema hapa, sisi ni watu ambayo tukisema kitu tunasema hiyo, na tunawapa viongozi nafasi yao. Nataka kuomba sisi sote tuweze kuheshimu kila kiongozi, mbunge, diwani ama na MCA. Pole kwa sababu madiwani ni wa zamani, watasema nimeleta wao chini, ili tuweze kuwa kitu kimoja na kuweza kuendelea. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hayo ambayo yametajwa hapa kidogo, mabarabara, wajua na wewe mwenyewe unajua kilimo katika nchi ya Kenya na ni uti wa mgongo wa nchi hii. Kwa hivyo ukitutengenezea mabarabara, basi tutafikia maendeleo. Maendeleo makubwa yatatoka pale. Tutasaidika sisi kama wenyeji, nchi itafaidika kwa kupata ile kodi yake kidogo, na nchi haitakwenda nje kutafuta vyakula tukitengeneza mabarabara katika nchi hii ya Narok. Kwa hivyo naomba tufanye hayo. Ne akajo kintae ilo osho. Emikirukurukore doi Mheshimiwa Ruto, kainyoo doi etaasa? Elepie siyie doi nkaik loijo mairukurukore. Simuinue mkono tuonyeshe rais tutafuata yeye. Mairukurukore la amu ore kuldo kulikae kakwa doi taata oomanya atua nkishu ang'. Iyiololo doi olosho laa ninye taata otii abulu tosotua loo nkishu ang'. Iya, amaa tenikincho mitoria yiok lelo, nikipuo aji? Niikiki aji nkera ntae kuna tomonok? Niikiki ntae aji kulo barnot inkera amu kindipa doi yiok atoiu ntae nikincho enkop. Neeku mairukurukore naa Mheshimiwa Ruto amu ninye ake oota ewueji neidim aitabai yiok. Nabo, amaa doi taata ena naji enchooki amu kalotu aitaas intae, kalo doi osupat, koloishoru tenakata oo tenetii oishorunye nanu likilotu kenya aisho. Kainyoo ena pemirukurukore ole laa kejo kaishoru tenakata.
Olojo kaisho larin 5 ootu enchooki paalotu aishoru kenya. Amaa tenepali kulo arin 5 meishoruno nikitum kenya anu? Mheshimiwa Rais, usishangazwe na watu wakipiga kelele. Si Waswahili wanasema chura inapopiga kelele katika maji, si ng'ombe hunywa maji na kutoka kwenda. Siwache wapige kelele na tutaendelea kuishi na wewe utaendelea kukaa na tutakusupport. Kwa hivyo usijali hayo. Na ya mwisho nilikuomba huko Haja Sports tupatie appointment kama wazee. Nikuletea wazee wangu wa Kenya waje wakuthibitishe ya kwamba watakusupport. Sasa hiyo ni yako, wewe ndio utapanga ratiba yako. Kwa hivyo hiyo nasema na kushukuru, pole kwa kuchukua muda mrefu, lakini tuheshimu wabunge wote, tuheshimu maseneta, tuheshimu kila mmoja, tuheshimiane sisi sote, na kanisa pia tuheshimu, ili tupate kuendelea. Kayieu najoki ntae ina kanisa, ore 95% ore olosho le Maa naa keeku ketii kanisa. Painyoo nanyaaka adung'ori tenimin ake 5. Naa kayieu najoki ntae maibung'ata amu kepuku ntokitin uni teine, kepuku karsisisho, nepuku eng'eno, nepuku kanisa. Peer kanisa oloirirua, nirish eng'eno Enkai, nirish karsisisho Enkai. Ning'itoto najoito, najo ashe oleng. Najo maunga mheshimiwa hawa magovernors akiwa Bwana Lenku ni chairman wa my economic block, na pia tulimpa kazi ya kuwa spokesman wetu. Fanya kazi na yeye na wale wengine wote, na tuheshimiane sisi sote, na kusema asanteni sana, na Mungu awabariki, na ibariki kanisa, na ibariki president wetu. Siliubarikiwa, hata wasee watakubariki. Uishi maisha marefu na pia uendelee katika kiti yako mpaka wakati itakapomalizika. Asanteni sana. Ashedha mheshimiwa.
Kwa heshima yako Mheshimiwa Rais, takaribisha Mheshimiwa Gabriel Tongoyo, mbunge wa Narok West.
Asante sana Mheshimiwa ndugu yangu Ken, Mheshimiwa Rais, viongozi wengine wote walio hapa, kanisa la Yesu Kristo wakiongozwa na clergy na Mosiro wote kwa jumla, watu wa hapa Ntulele, Mrs. Yesu Leng Mairorokinotosi ye Mrs. Yesu, happy Pasaka. Basi Mheshimiwa Rais, karibu hapa Ntulele, karibu.